Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Katika darsa iliyotangulia tulikuwa baada ya kuwa tumesoma mukaddima, tukasoma mlango katika sifa na majina ya Allah tabaraka wa taala. Leo biidhni al-Maula tunaanza unwani mpya, faslun fi hujjiyati al-Qur'ani was-sunna. Mlango huu unazungumzia kuizingatia Qur'ani na Sunna kuwa ndiyo hujja katika kuyathibitisha majina na sifa za Allah tabaraka wa taala. Hujjiyatul Qur'ani was sunna katika nini? Katika kuthibitisha majina na sifa za Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, mlango huu wa sifa na majina ya Allah au masala ya kutambua majina na sifa za Allah ni muhimu sana, kwa sababu ndiyo eneo ambalo watu wengi wamepotea katika mlango wa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hiyo nimependa nianze katika darsa yangu ya leo, kabla hatujasoma moja kwa moja matni, nikutajieni qawaidun hammatun fil asma'i was sifati, kanuni muhimu katika mlango wa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kanuni hizi utakapozidhibiti na ukazifahamu vizuri, bila shaka utakuwa uko vizuri katika mlango huu wa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inahitaji umakini kidogo. Nimeziweka katika mfumo wa maelezo mafupi mafupi, mukhtasar, yani ni vitu unaweza ukavikariri moja, mbili, tatu, vinatajika hivyo katika sifa na majina ya Allah tabaraka wa taala. Jambo la kwanza, asmaullahi tabaraka wa taala kulluha husna, majina ya Allah yote ni mazuri. Hii ni kanuni namba moja, na kanuni hii inathibitishwa na maneno ya Allah tabaraka wa taala aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walillahi alasmaul husna. Allah jalla wa ala anayo majina mazuri mazuri. Kwa hiyo tunaamini na tunaitakidi kwamba asmaullahi tabaraka wa taala kulluha husna. Hiyo ni kanuni ya kwanza na imethibiti katika surati al-A'raf aya 180. Kanuni ya pili, asmaullahi tabaraka wa taala ghairu mahsuratin bi'adad, majina ya Allah tabaraka wa taala hayadhibitiki kwa idadi, hayana idadi maalum. Hii ni kanuni ya pili katika majina na sifa za Allah, kwamba majina ya Allah tabaraka wa taala ghairu mahsura, hayadhibitiki kwa idadi maalum. Na hii pia tulitaja ushahidi wake, ile dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma inni as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au 'allamtahu ahadan min khalqika au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak. Tulieleza katika darasa iliyotangulia. Ni kanuni ya pili. Kanuni ya tatu, asmaullahi tabaraka wa taala la tathbutu bil aql, majina ya Allah tabaraka wa taala hayajathibiti au hayathibiti kupitia akili ya mtu, wa innama tathbutu bishar, isipokuwa yanathibiti kupitia sheria, yani Qur'an na Sunna. Kwa hiyo tukitaka kuyafahamu majina ya Allah tunarudi katika Qur'an, yale yaliyothibitishwa na Qur'an na sisi tunafanyaje? Tunayathibitisha. Tunarudi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale majina ya Allah yaliyothibiti katika sunna Tunayathibitisha. Kwa nini hayathibiti kwa akili? Kwa sababu akili ya mwanadamu ni pungufu. Akili ya mwanadamu la yumkinuhu idraku ma yastahiquhu tabaraka wa taala, haina uwezo wa kufahamu kikamilifu yale mambo yanayomstahiki Allah. Kwa hiyo ndio maana tunarejea katika Qur'ani na katika Sunna kuyafahamu majina ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia haiwezekani au haifai tasmiyatullahi tabaraka wa taala bima lam yusammi bihi nafsah, ni makosa kumuita Allah kwa jina ambalo hakujiita mwenyewe au hakumuita nalo mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kufanya hivyo ni kosa kwa upande wa Allah tabaraka wa taala na ni utovu wa nidhamu. Kanuni ya ngapi? Kanuni namba 5 katika majina ya Allah tabaraka wa taala inasema kullu ismin min asma'illahi tabaraka wa taala, kila jina miongoni mwa majina ya Allah tabaraka wa taala, fa innahu yadullu ala dhati llah, basi jina hilo linatambulisha na linajulisha kunako dhati ya Allah tabaraka wa taala. Wa ala sifa, na linajulisha kunako sifa, kwa maana ya kwamba kila jina katika majina ya Allah limebeba maana ya dhati ya Allah na limebeba sifa katika sifa za Allah tabaraka wa taala. Huu ni upande wa majina. Kanuni hizi 4 au 5 ni muhimu kuzitambua upande wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ama upande wa sifa, hii ni upande wa majina. Upande wa sifa, sifatullahi tabaraka wa ta'ala kulluha ulya, sifa za Allah zote ni tukufu. Upande wa sifa tunaamini na tunaitakidi kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zote ni tukufu. Wa hiya sifatu kamali au sifatu kamali, ni sifa za ukamilifu. Laisa fiha naqsun biwajhin min alwujuh, hazina aina hata moja ya mapungufu. Kwa hiyo Allah anasifika na sifa zilizo kamilifu zisizokuwa na mapungufu. Hiyo ni kanuni ya kwanza upande wa sifa. Zile kanuni nne ni upande wa majina. Upande wa sifa, kanuni ya kwanza kwamba sifa za Allah zote ni kamilifu, hazina hata chembe ya mapungufu. Moja. Mbili, sifa za Allah tabaraka wa taala tankasimu ila qismain, zimegawanyika katika mafungu mawili. Hapa pana mchanganuo muhimu, zingatia. Sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zinagawanyika makundi mawili. Kuna sifa zinaitwa sifatun thubutia, alafu kuna sifatun salbia. Sifatun thubutia maana yake nini? Ni zile sifa ambazo Allah tabaraka wa taala mwenyewe amezithibitisha katika nafsi yake kwamba anasifika nazo. Hiki ni kipengele cha kwanza. Kwa hiyo na sisi tunazithibitisha kama vile ambavyo Allah mwenyewe kajithibitishia sifa hizo anazo. Mfano, al-ilmu wal-hayatu wal-qudra. Hizi ni sifa Allah amejisifu nazo mwenyewe katika Qur'an kwamba Allah ana elimu. Inna Allaha bikulli shay'in alimun. Kwa hiyo amejisifu kwamba Allah ana elimu, na sisi tunathibitisha kwamba Allah ana elimu. Al-qudra, uwezo, kwamba Allah ni muweza juu ya kila kitu. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, Allah ni muweza juu ya kila kitu. Kwa hiyo na sisi tunathibitisha kwamba Allah katika sifa zake ni mwenye uwezo juu ya kila kitu. Alhaya, alhayatu yani uhai. Kullu shay'in halikun illa wajha, na sifa mfano wa hizo. Kwa hiyo tunasema sifa za Allah zinagawanyika makundi mangapi? Mawili. Kundi la kwanza Ni zile sifa wanawachuoni wanasema sifatun thubutiya, sifa ambazo Allah mwenyewe amejithibitishia kwamba anazo, na sisi tunathibitisha kila alichokithibitisha Allah, na ni sifa za ukamilifu kama tulivyotangulia kusema. Sehemu ya pili, sifatun salbiya, sifa zilizokuwa mbaya. Sifa hizi nafaha Allahu tabaraka wa taala an nafsihi, Allah amezikataa, hasifiki nazo, na sisi tunazikataa kama alivyozikataa Allah. Kumsifu na sifa zilizokuwa mbaya ni dhulma na ni kufru. Mfano katika sifa ambazo ni mbaya na Allah tabaraka wa taala amezikataa na sisi hatuna haki ya kumsifu nazo, kama sifa ya dhulma. Allah jalla wa ala miongoni mwa aya katika Qur'an anasema wala yadhlimu rabbuka ahadan, na Allah hana sifa ya kumdhulumu yoyote katika waja wake. Kwa hiyo Allah hasifiki na sifa mbaya kama dhulma. Kwa hiyo hiki ni kipengele cha pili. Kwa hiyo tunapozizungumzia sifa za Allah, kwanza tunaamini kwamba sifa za Allah tabaraka wa taala zote ni nzuri. Pili, tunaamini kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zimegawanyika makundi mawili. Kuna sifa ambazo kazithibitisha mwenyewe na sisi tunazithibitisha, na kuna sifa ambazo amezikataa na sisi tunazikataa wala hatuzithibitishi. Ila sikiliza sasa, hapa kuna kipengele muhimu sana. Upande wa sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezikataa na sisi tunazikataa, lakini kuna kitu cha ziada. Tunazikataa pamoja na kuthibitisha kinyume chake. Huu ndio ukamilifu wa kukataa. Tunazikataa sifa mbaya kwa Allah, lakini pamoja na kuthibitisha kinyume chake. Kwa mfano dhulma, kinyume chake nini? Uadilifu. Kwa hiyo tunakataa kwamba Allah si dhalim pamoja na kuitakidi na kuthibitisha kwamba Allah ni mwadilifu. Kwa nini wanachuoni wanasema an-nafyul mahdh laysat madha, yani kule kukataa tu sio sifa. Nitakupeni mfano hai. Si tunafahamu ukitaka kumsifu mtu, mwambia fulani mashaallah, mkweli, mwadilifu, mcheshi, hivi na si ndio sifa hizo? Sasa angalia, mtu akaja anataka kukusifu, alafu akakwambia mashaallah, we bana sio mjinga, sio mwizi, sio mzinifu, sio muongo, sio sio sio, alafu akaishia hivyo. Ni sifa hizo? Simeelewa? Achilia kwa Allah. Kwetu tu mtu akawa kwamba anakusifu anakwambia bana wewe mashallah, wewe sio mjinga bana, alafu wewe sio mwehu, wewe sio kadha, wewe sio kadha. Bila shaka hizi sio sifa, na nafsi haiwezi ukafurahia kwamba fulani amenisifu bana. Ndivyo sivyo? Kwa hiyo ndio maana kwa upande wa Allah Jalla wa Ala, ili kuthibitisha utukufu wa sifa zake kwa upande wa zile sifati salbia zilizokuwa mbaya, tunazikataa kwa Allah maa ithbati kamali dhiddihi, pamoja na kuthibitisha ukamilifu wa kinyume chake. Allah si dhalim, kinyume chake Allah ni mwadilifu. Kwa hiyo unakataa sifa mbaya na kuthibitisha sifa iliyokuwa nzuri. Jambo la tatu katika upande wa sifa, kwamba na hizi sifa ambazo Allah amezithibitisha nazo zimegawanyika makundi mawili. Kuna sifa ambazo zinaitwa sifatun dhatia na sifatun fi'liya. Sifatun dhatia ni zipi? Ni zile sifa ambazo Allah anasifika nazo za tangu na anaendelea kusifika nazo. Yaani sio kwamba kuna wakati fulani anakuwa hako nazo. Hizi zinaitwa sifatun dhatia, sifa ambazo Allah ameambatana nazo, yani yuko nazo daima. Kwa mfano, kusikia, kuona, hizi ni sifa katika sifa za Allah. Allah anasikia na anaona. Wa kana Allahu samian basira. Sifa hizi Haachani nazo au haziachani naye Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo zinaitwa sifatun dhatia, ni sifa ambazo ziko katika dhati yake Allah tabaraka wa taala, daima yuko nazo. Lakini upande wa pili kuna sifatun fi'liya, sifa ambazo ni za utendaji. Hizi anazitenda au anakuwa nazo anapotaka na asipotaka hafanyi. Mfano, al-istiwa'u 'ala al-'arsh. Moja katika sifa za Allah amejisifu kwamba yuko juu ya arsh, ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Lakini katika sifa ambazo pia ni zinakuwepo wakati akitaka, sifatul kalam, kuzungumza. Allah ni mwenye sifa, anazungumza, lakini yatakallamu mata shaa ila man yashau min khalqi, anazungumza akipenda na kumsemesha yoyote, kama vile ambavyo alimsemesha Nabiiullah Musa, walamma jaa Musa limiqatina wakallamahu rabbuhu. Musa alipokuja katika mauidi yetu tuliyokuwa tumepanga naye, na Allah akamsemesha, Allah akamsemesha Musa. Lakini sifatun nuzul imethibiti katika sunna kwamba Allah tabaraka wa taala ana utaratibu, inapobakia theluthi ya mwisho ya usiku hushuka ila samai dunia, alafu akawa na ananadi kuambia waja wake, nani mwenye shida yake nimtatulie, nani mwenye kuomba nimjibu, na vitu kama hivi. Sifa hizi ni za kivitendo, anafanya pale anapotaka. Kwa hiyo kipengele hiki nikikamilishe kwamba sifa za Allah zimegawanyika makundi mawili. Kuna sifa ambazo kazithibitisha mwenyewe katika nafsi yake, sifatun thubutia. Alafu kipengele cha pili kuna sifatun salbia, mbaya ambazo amezikataa. Hizi thubutia zimegawanyika tena sehemu mbili. Kuna dhatia na fiilia. Dhatia ni zile ambazo ameambatana nazo daima, haachani nazo sifa hizo, kama elimu, kusikia na vitu kama hivyo. Alafu kuna zile ambazo fiilia anazifanya pale anapotaka, kama kuzungumza, kushuka juu ya chini kutoka katika arshi na sifa mfano wa hizo. Hizi zilikuwa ni kanuni muhimu katika upande wa sifa na majina. Nimependa nianze nazo. Ukizidhibiti ukazielewa vizuri, utakuwa uko vizuri katika mlango wa majina na sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuje katika darsa yetu ya leo, ambapo naona muda pia umetuacha sana, lakini tutasoma kiasi tutakachojaliwa na tutalikamilisha darsa letu hili katika darsa ya kesho biidhnil Maula. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, wa kullu ma jaa fil Qur'an aw sahha 'anil Mustafa sallallahu alayhi salam min sifati ar-Rahman wajaba al-iman bihi wa talaqihi bit-taslimi wal-qabuli wa tarki at-ta'arrud lahu birradd wat-ta'wil wat-tashbih wat-tamthil wama ashkala min dhalika wajaba ithbatuhu lafdhan wa tarku at-ta'arrud lima'nahu wa naruddu ilmahu ila qailihi wa naj'alu uhdatahu ala naqilihi ittiba'an litariqi ar-rasikhina fil ilmi alladhina athna Allahu alayhim fi kitabihi al-mubin biqawlihi subhanahu wa ta'ala والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. Narudia matni hii kwa wale wanaoweka irabu. Faslun fi hujjiyati alqur'ani was sunnah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa kullu ma jaa fi al-qur'ani aw sahha 'anil Mustafa alayhi salam min sifati ar-rahmani Wajaba al-imanu bihi wa talaqihi bitaslimi wal qabuli wa tarki at-ta'arrud lahu birraddi wat-ta'wili wat-tashbihi wat-tamthili wama ashkala min dhalik wajaba ithbatuhu lafdha wa tarku at-ta'arrud lima'nahu wa naruddu ilmahu ila qailihi wa naj'alu 'uhdatahu ala naqilihi ittiba'an litariqi ar-rasikhina fil 'ilm alladhina athna Allahu alayhim fi kitabihi al-mubin biqawlihi subhanahu wa ta'ala والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. Sehemu hii au darsa hii ina maneno mazito. Unwani ya darsa yetu ya leo inazungumzia masala ya kuitegemea Qur'ani na Sunna katika kuthibitisha majina na sifa za Allah. Kuifanya Qur'ani na Sunna ndiyo marejeo katika kuthibitisha sifa na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Muislamu yatakiwa ajisalimishe na akubali pasina kuwa na shaka ya namna yoyote kwa yale yaliyothibiti katika Qur'an na yaliyothibiti katika Sunna kuhusu sifa na majina ya Allah. Huu ndio muhtasari wa hayo tutakwenda kuyazungumza katika matni hii tuliyoisoma. Lakini niyaseme maneno haya muhimu wakati tunakwenda kuyafafanua haya hapa, kwamba nusus za kitabu na sunna, nikisema nusus namaanisha zile dalili zilizokuja katika kitabu na sunna kuhusiana na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wanawachuoni wamezigawa makundi mawili. Nitaenda taratibu kwa umuhimu wake, na mimi napenda kufundisha kwa mfumo wa vigawanyo, hizi taksimati, kwa sababu zinasaidia sana katika uelewa. Sisi kama walimu, katika moja ya mbinu za kusomesha ni kwamba kusomesha kwa mifano na kusomesha kwa michoro huwa kunasaidia kubakisha maalumati kichwani. Kuna mtu anaweza akasahau maneno lakini akakumbuka ule mchoro ukampa maana. Sasa aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama zilizokuja katika kuthibitisha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wanawachuoni wamezigawa katika makundi mawili. Kundi la kwanza zinaitwa wadhihun jaliyun. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili zinaitwa mushkilun khafiyun. Sitogawa vigawanyo vingi, hivyo tu viwili. Wadhihun jaliyun, mushkilun khafiyun. Narudia tena, vigawanyo hivi ni vya nini? Aya yoyote utakayokutana nayo katika Qur'an na hadithi yoyote utakayokutana nayo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuthibitisha sifa na majina ya Allah itakuwa ima katika kipengele hiki au kipengele hiki. Kipengele cha kwanza, wadhihun jaliyun. Kuna nususi ambazo zimekuja ziko wazi, hazina tabu, ukisoma unaelewa. Hizo ndio zinaitwa wadhihun jaliyun, ziko wazi, zimepambanuka, zinajulikana. Nitakupeni na mifano. Alafu kuna aya zinataja sifa na majina ya Allah na kuna hadithi zinabainisha sifa na majina ya Allah, lakini ni mushkila, zina utata, hazieleweki vizuri. Hilo nalo ni kundi.
Wakati huo sisi tumeamrishwa kuziamini zote. Sasa tunaziendeaje wakati kuna zingine zina matatizo hazieleweki vizuri? Tunapitaje hapo? Hapo ndipo tunapoambiwa turudi katika tariku salafi, wema waliotangulia walizielewaje? Ukipita hapo uko salama. Lakini ukipita mapito mengine ndio utaingia katika lile kundi ambalo Allah tabaraka wa taala amewataja kwa sifa mbaya. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, na malengo yao ni mabaya, ibtighaa alfitna wa ibtighaa ta'wili wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Kwa hiyo zingatia sana hapa. Na hapa tunapoanza leo tunaingia kwenye mambo kama haya ambayo ndio maana nimeona nianze na hizi kanuni muhimu. Ukizielewa ukarudi pale utakuta kwamba mambo yanakwenda sawa katika kuyafahamu majina na sifa za Allah. Masomo haya yanaweza yakawa ni mazito kwa baadhi yenu, lakini najitahidi kwenda taratibu sana, lakini pia ni muhimu kuliko unavyofikiria. Aqida itakapokuwa sio salama, matendo mengine yote hayawezi kukusaidia. Itikadi kwanza. Wanawazuoni katika kuonyesha thamani ya aqida na umuhimu wake kwa Muislamu hawakupata mifano isipokuwa ni kuifananisha na mtu. Wanasema umuhimu wa aqida ni kama umuhimu wa kichwa katika kiwiliwili cha mwanadamu. Umewahi kukutana na mtu anatembea hana kichwa? Bila shaka hapana. Lakini anaweza kuwa mtu hana mkono na maisha yanaendelea, hana mguu na maisha yanaendelea, lakini kikikosekana kichwa hakuna uhai. Ndiyo aqida kwa Muislamu. Kwa hiyo ni katika vitu, kama kuna vitu vinahitaji kutengewa muda kwa ajili ya kuvisoma na kuvipambanua, basi ni masala ya aqida. Sasa zile ambazo ni wadhihun jaliyun, ziko wazi katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi tunawajibika kuziamini kama zilivyokuja. Tunaamini lafdhi yake, tamko lake lilivyokuja, na tunaamini maana yake, lakini bila taawili, bila kuitengenezea tafsiri. Unajua hii maana yake ni hii. Tunaamini hivyo ilivyokuja bila kuitafutia tashbihi wala tamthili, kwa sababu kufanya hivyo ni makosa. Na zile ambazo ni katika sifa mushkila, yani hazieleweki eleweki, zina utata, tunachokifanya tunazithibitisha tamko lake, lakini upande wa maana yake kwa kuwa hatujui, nakilu ilmahu ila Allah jalla wa ala, tunasema Allah ndio anajua maana yake, lakini tunaamini tamko lake. Labda nikupeni mifano michache katika sifa za Allah ambazo ni wadhihun jaliyu, ziko wazi. Kwa mfano, Allah alipojisifu na sifa ya elimu, kuna mtu anapata tabu kuthibitisha kwamba Allah ana elimu? Iko wazi. Kwa hiyo tunaamini na tunathibitisha. Uwezo, kwamba Allah ni muweza juu ya kila kitu, kuna mtu ana tabu na hilo? Ikitajwa, ikisomwa katika Qur'ani, unaelewa kwamba Allah ni mjuzi juu ya kila kitu, Allah yuhai, Allah ana utashi, Allah ni mpweke. Haya yote ni katika sifa ambazo ni sifatun, ziko ambazo ni sifa, yani ni sifa ambazo ziko wazi, ziko wazi, jali, zinajulikana. Haya, njoo katika sifa ambazo ni mushkila, mushkilun khafiyu, zina utata. Mfano alwajhu. Alwajhu katika lugha ya Kiarabu ni uso. Sawa. Sifa hii Allah amejithibitishia mwenyewe kwamba anayo. Sasa wewe Muislamu unaposoma aya hii katika Qur'an, kullu shay'in halikun illa wajha. Kullu shay'in haliku, kila kitu kitakuwa ni chenye kumalizika, chenye kuangamia, illa wajhahu. Hapa rudi kwenye tarjama, na hii nakupa ni homework, nenda katazame. Kwa bahati mbaya tulikuwa na misahafu mingi tu ya tarjama lakini haijulikani watu wameazima au wamechukua, hatujui.
Wakati hizi ni wakfu, inatakiwa ikae hapa usome, alafu iache hapa na mwingine aje kusoma. Tungesema kwamba chukueni misahafu ya tarjama ile ya Sheikh Abdullah Saleh Farsi, utakuta jinsi gani wametofautiana, jinsi gani wamepata tabu katika taawili ya maneno kama ya sifa kama hizi. Utakuta kuna wanaosema kullu shay'in halikun, kila kitu ni chenye kumalizika au chenye kuangamia, illa wajhahu, isipokuwa dhati yake. Sasa wajhi kuitafsiri kuwa ni dhati ni tatizo, kwani Allah alishindwa kusema illa dhatahu? Kwa nini wanakimbia kusema uso? Kwa sababu ukisema uso umemfananisha na mwanadamu. Nani kakwambia? Sema uso kwa sababu Allah kasema uso. Yale matatizo unayoyafikiria kichwani kwako kwamba itakuwa, hayo yaache. Hizi ni katika sifati ambazo zina mushkila, mushkilun khafiyu. Tunathibitisha tamko lake, maana yake Allah mwenyewe ndo anajua, kwa sababu Qur'ani haikututajia namna. Wewe thibitisha tamko, namna iache. Sijui hapo kama mmenielewa vizuri. Sifa nyingine katika sifa ambazo ni zenye utata, aliyadu, mkono. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an amethibitisha sifa hii wakati alipokuwa anamlaumu Ibilisi kwa kuto kutekeleza agizo la kumsujudia Adam, alimwambia ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, wewe nani au ni kitu gani kimekuzuia kumsujudia kiumbe ambaye nimemuumba biyadayya, kwa mikono yangu miwili. Rudi katika tafsiri kaitazame aya hii uone wameeleza nini, tarjama zile za Kiswahili. Kuna watu wametafsiri yadayya kwa maana nguvu. Unajua tukisema mikono itakuwa tumemfananisha Allah na mwanadamu. Kwa hiyo hapa mikono maana yake nguvu. Hii tafsiri umepata wapi? Mikono kuwa ni nguvu. Unajua ukisema mikono na mwanadamu ana mikono, sawa, kwani lazima ifanane? Ni mikono ndiyo, tunathibitisha mikono ikoje hatujui. Kwa kuwa Allah kasema mikono, amejithibitishia hivyo, na sisi tunathibitisha Qur'ani hivyo hivyo ilivyotaja, lakini ikoje hatujui. Hiyo ni katika zile sifati mutashabihati, sifa ambazo zina utata, tunaziacha kama zilivyo, tunaziamini tamko lake tunalithibitisha, lakini kaifia yake na kuifahamu na kiluhu ila Allah jalla wa ala. Sifa nyingine ambayo ni katika sifa zenye utata, asaqu. Katika lugha ya Kiarabu asaq ni muundi. Muundi si unajulikana? Allah jalla wa ala katika Qur'ani ametaja yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud fala yastati'un. Nenda karejea aya hii katika tarjama za Kiswahili utakuta kumeandikwa nini. Na hapa munasaba wake au nikuelezeni kitu kimoja. Qur'ani ili uelewe maana yake lazima urudi katika tafsiri ya Qur'ani ya Kiarabu. Ingawa maneno haya yanaweza kuwa ni tatizo kwa baadhi ya watu. Na ndio maana si sahihi hizi tarjama za lugha nyingine ya Kiingereza, ya Kiswahili na lugha nyingine yote, sio sahihi kuita tafsiri ya Qur'ani. Sio sahihi. Hiyo ni tarjama ya maana ya Qur'ani. Tarjama ya maana ya Qur'ani, sio tafsiri ya Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu hizi lugha ajnabia, lugha zingine ni dhaifu kuweza kuifasiri Qur'ani. Ni dhaifu kwa sababu kuna vitu ambavyo viko katika lugha ya Kiarabu huwezi kuvihamisha kuwakilisha maana sahihi katika lugha nyingine, huwezi. Ndiyo maana Tafsiri sahihi wanawachuoni wameiweka katika viwango. Kuna kuifasiri Qur'ani kwa Qur'ani, at-tafsiru bil ma'thur. Hii ndio tafsiri namba moja. At-tafsiru al-ma'thur, kuna kuifasiri Qur'ani kwa Qur'ani, yani aya imekuja ikaja ikafafanuliwa na aya nyingine. Mfano, Allah Jalla wa Ala anasema was-samai wat-tariq wama adraka mat-tariq, alafu ikafasiriwa hiyo at-tariqu an-najmu thaqib, wama adraka mat-tariqu an-najmu thaqib. Huu ni mmoja katika mifano ya kufasiri Qur'ani kwa Qur'ani, inajifasiri yenyewe. Alafu kuna kuifasiri Qur'ani kwa Sunna. Mfano, Allah Jalla wa Ala pale aliposema lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, lilladhina ahsanu alhusna, kwa wale waliofanya vizuri hapa duniani, alhusna, watalipwa yaliyo mazuri. Alhusna hii husna, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameifasiri alhusna hii an-nadharu ila Allah jalla wa ala, kumtazama au kumuona Allah tabaraka wa taala. Sasa unakuta maneno yamekuja, maneno ya Allah, Mtume mwenyewe ndio kayafasiri. Hizi ndio tafsiri sahihi za mwanzo mwanzo, alafu ndio zinakuja zingine kwenye grade hizo. Kwa hiyo huwezi ukaifahamu Qur'ani pasina kuifahamu lugha ya Qur'ani. Huu ndio ukweli wenyewe. Aya hizi mutashabihati, nimalizie tusikilize adhana. Aya hizi ambazo zimebeba sifa ambazo ni mutashabihati, katika tunaposema ni mutashabihati kuna maana mbili. Ni mutashabihati ambazo kwamba lafdhi yake tunaithibitisha, maana yake inafahamika, lakini uhakika wake ndiyo naruddu ilmuha ila Allah. Kwa sababu tukisema mkono unajulikana, tukisema uso unajulikana, kunhuha wa kaifiyatuha hii ndiyo hatujui namna yake ilivyo, ndio tunasema Allah tabarak wa taala yeye ndio anajua. Na ndiyo muradi wa aya ambao utakuja kuisoma katika aya hizi zilizokuja katika kipengele cha darasa yetu ya leo. Naam, baada ya maelezo yaliyotangulia, sasa naamini kama umenifuatilia vizuri, tukisoma hii matni itaeleweka. Asema wa kullu ma jaa fil Qur'an, na kila kilichokuja katika Qur'an, au sahha anil Mustafa alayhi salam, au kikawa kimekuja katika hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini amesema au sahha, au kimekuja katika hadithi iliyokuwa sahihi? Maana yake zile hadithi dhaifu almansubatu ila rasuli sallallahu alayhi wasallam kadhiban la yu'tamadu alaiha fi ithbati alasma'i wasifat. Zile hadithi ambazo ni maudhu dhaifu, aidha amesingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizo hazitotegemewa katika kuthibitisha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu ma jaa fil Qur'ani, na kila kilichothibiti katika Qur'ani, au sahha anil Mustafa sallallahu alayhi wasallam, au kila kilichothibiti na kuwa sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, min sifati rahman, miongoni mwa sifa za Allah mwingi wa rehma, wajaba al-imanu bihi, inakuwa ni wajibu kwetu kuamini. Tunaweka kituo hapo. Maana yake nini haya maneno? Kwamba na dalili yoyote iliyothibiti katika Qur'an na dalili yoyote iliyothibiti katika sunna sahihi kuhusu sifa za Allah mwingi wa rehma, muumini anatakiwa kufanyaje? Wajaba al-imanu bihi, ni wajibu kuziamini. Watalaqihi bitaslimi walqabuli, Na inakuwa ni wajibu kwa Muislamu talaqihi, kuzipokea nususi hizo, bitaslim, kwa kujisalimisha. Yani maadamu Qur'ani imesema tunajisalimisha, maadamu sunna sahihi imethibiti na kuthibitisha hilo tunajisalimisha. Walqabul, na ni wajibu kwetu alqabul, yani al-akhdhu ma'a ridha, kuzichukua zile dalili hali ya kuwa tumeridhia. Maneno haya na imani yameeleweka. Watarku ta'arrud lahu, kwa nini tunazikubali kabla ya kusoma hichi kipengele cha pili? Kwa sababu ndiyo sifa ya waumini. Waumini katika sifa zao kunako sifa za Allah zilizothibiti kwa Qur'ani na katika sunna sahihi, wao sifa zao ni zile ambazo Allah amezitaja katika surati Al-Ahzab aya ya 36 pale aliposema, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haiwi kwa waumini wanaume na haiwi kwa waumini wanawake pindi Allah na mtume wake wanapohukumu katika jambo lolote, eti na wao wawe na maamuzi katika jambo hilo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba sifa zozote zilizothibiti katika Qur'ani na katika Sunna sahihi kuhusu Allah, kama waumini ni wajibu kwetu kuamini na kujisalimisha na kuzikubali hali ya kuwa tumeridhia kwamba hizi ni sifa za Mola wetu Tabaraka wa Taala. Wa tarku ta'arrudhi lahu birraddi, na kuacha at-ta'arrud lahu, kuziendea, birraddi, kwa kuzirejesha na kuzikataa. Wataawili, na kuzitafutia tafsiri nyingine. Taawil maana yake sarfu lafdhi an dhahirihi min ghairi dalil, ni kulibadilisha tamko kutoka katika maana yake halisi ukalipeleka katika maana nyingine pasipokuwa na ushahidi. Mfano ni ule niliyokuelezeni, Allah amesema ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Wewe una tafsiri yadayya kwa maana quwwa. Hii inaitwa ta'wilun batil, ni kulipa tamko tafsiri batil. Kwa nini? Kwa sababu aliyad haiwi kuwa. Ni kwa ushahidi gani mkono unatafsiriwa kuwa nguvu? Kwa hiyo aliposema watarku ta'arrudhi lahu birraddi, na wajibu wa waumini kwa upande wa sifa za Allah ni kuacha kuziendea kwa kuzibadilisha, aidha kuzikataa au kuzitafutia tafsiri isiyokuwa tafsiri yake, watashbihi, na kuzishabihisha, watamthili, na kuzifananisha. Ingawa maneno haya kwa udhaifu wa lugha ya Kiswahili unaweza ukaona kama maana moja, tashbihi, tamthili, lakini katika lugha ya Kiarabu ni maneno mawili tofauti. Tofauti yake ni kwamba tamthil ina maana almusawatu min kulli wajhi. Ukisema kitu hiki ni mithili ya hiki, kwa maana vimefanana, viko sawasawa katika kila kitu. Lakini ukisema kitu hiki ni shabihi ya kitu hiki, maana yake vimeshabihiana katika baadhi ya mambo, lakini vimetofautiana katika baadhi ya mambo. Hapa ndipo utaona kwamba lugha ya Kiarabu ni pana, ni tajiri, lakini ile lugha nyingine ambayo unahamishia kutoka katika Kiarabu kupeleka katika lugha nyingine, kwa mfano Kiswahili, neno mfano mithl, kwamba fulani ni mithili ya fulani, na neno shibuhu, hatuna maneno mengine mbadala ya kutofautisha, lakini katika lugha ya Kiarabu kuna tofauti. Kwa hiyo sisi kama waumini tunazitazama sifa za Allah zilizothibiti katika Qur'an na katika sunna sahihi, tunazipokea kwa kuzikubali. La nuawiluha, hakuna, hatuzitafutii maana nyingine, watashbihi, wala hatuzishabihishi kwamba ile tabu walioipata wale ambao walikusudia kumtakasa Allah tabaraka wa taala kwa kuzifasiri sifa zake kwa tafsiri nyingine asiyoikusudia, wakajikuta wameingia katika hatari walioikimbia.
Wanaotafsiri mkono kwa maana ya nguvu hawakwenda katika tafsiri hii, isipokuwa kilichopelekea ni kukwepa kwamba tukisema mkono tumemfananisha na kiumbe. Wameingia katika hatari ya kuikataa sifa ya Allah. Moja. Pili, kama wameithibitisha basi wameingia katika hatari ya kusema maana asiyo ya kusudia Allah tabarak wa taala. Yote mawili ni makosa. Tufanyeje? Tunathibitisha vile ambavyo Allah kathibitisha, lakini hatutafuti kaifia. Tunathibitisha ana mkono kwa sababu Qur'ani imesema hivyo. Ukoje? Hapa ndipo hatujui. Naeleweka vizuri eh? Mambo haya ndugu zangu ni mambo muhimu kiasi kwamba sipati maneno yanayoweza kutosheleza kuonyesha umuhimu wake. Yaani hakuna neno lililokuwa limebeba maana zaidi ya neno muhimu, kwa sababu ni mambo yanagusa akida. Unaweza ukaona ni ya kawaida, na mimi ndio maana nawarejesha katika zile tarjama. Yoyote ambaye, na hili ni ombi, yoyote ambaye nyumbani kwake ana msahafu wa tarjama ya maana ya Qur'ani wa Kiswahili na hata wa lugha nyingine, nenda katazame aya hizi za sifa, utakuta tafsiri iliyoelezwa ni tafsiri sio sahihi, sio sahihi. Kwa nini? Kwa sababu nikisema hivi sio, naomba nieleweke, kusema hivi sio kuwabeza wanawazuoni wetu waliofanya kazi ile, la hasha wakalla. Lakini kwa upande wa akida walikosea. Lakini pia kingine unachotakiwa kuelewa, na hii tena ni msamiati mwingine, walikuwa na akida ash'ariyya. Na hii nayo ni kesi nyingine. Akida ash'ariyya ni ipi? Na wengi wetu ndio akida tulizonazo. Kwa hiyo tuna kazi ya kuisoma akida, tuijue akida sahihi ili tusalimike na hii akida ash'ariyya ambayo ina taawilati batila katika sifa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wama ashkala min dhalika, na yale ambayo au na zile sifa ambazo zina ishkali, zina matatizo katika sifa za Allah, wajaba ithbatuhu lafdhan, wajibu wetu sisi ni kuthibitisha yale matamko yake, kama nilivyoeleza mwanzo. Ndio maana nikasema ule utangulizi kama umeuelewa vizuri, somo litaeleweka kwa wepesi. Wama ashkala min dhalika, maana yake nini? Na zile sifa za Allah ambazo zinaonekana zina ishkali, tunafanya nini? Wajaba ithbatuhu, ni wajibu wetu sisi kuzithibitisha lafdhan, tamko lake, kwa sababu ni maneno ya Allah. Watarku ta'arrudhi limaanahu, lakini na kuacha kuingilia maana yake. Wanaruddu ilmahu ila qailihi, ujuzi wa kufahamu uhalisia wa maana yake tunaurudisha kwa nani? Kwa msemaji wake ambaye ni nani? Allah jalla waala. Allah ndio anafahamu uhalisia wake. Wanaj'alu uhdatahu ala naqilihi, na tunajalia dhamana yake ni kwa yule aliyenukuu. Ittiba'an, tunafanya hivyo katika kufuata litariqi rasikhina fil ilmi, njia ya wale waliobobea katika elimu. Waliobobea katika elimu utaratibu wao ni huu, wanathibitisha yale yaliyothibitika katika Qur'an, lakini maana yake katika zile aya ambazo ni mutashabihati, elimu yake wanairejesha kwa nani? Kwa Allah jalla wa ala. Kwa kufanya hivi unakuwa umeiamini Qur'an muhkamihi wa mutashabihi, aya ambazo zimekuja ni muhkam, yani zinajulikana, wa mutashabihi, na zile ambazo zenye utata pia tunaziamini lafdhi yake, lakini maana yake tunaiacha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina athna Allahu alayhim, hao ndio wale ambao Allah amewasifu fi kitabihi, katika kitabu chake al-mubin, chenye kupambanua mambo. Allah amewasifu vipi? Pale aliposema warasikhuna fil ilmi, na wale waliobobea katika elimu, yaqulun, huwa wanasema hivi katika zile ayati mutashabihati, wanasemaje? Amanna bihi, tumeziamini zote, yani tunakiamini kitabu chote na ayati zote tunaziamini. Kullun, zote muhkamu na mutashabih, min indi rabbina, zinatoka kwa Allah Mola wetu Bwana wetu mlezi.
Kwa hiyo kwa kufanya hivi ndio unakuwa umesalimika upande wa sifa na majina ya Allah. Hapa nimepita haraka kidogo, nadhani darasa yetu ya kesho biidhnil Maula tutaanzia hapo kupaweka sawa. Hii ilikuwa ni tarjama ya matni tuliyoisoma leo, lakini kuna sherh na ufafanuzi wa ziada kuhusiana na darasa ya leo. Kwa leo muda wetu utakuwa umeishia hapa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.